BMG pamoja daima.
Kikundi chetu cha Mbeya Kwetu kilianzishwa mwezi Machi mwaka 2018 na waanzilishi wapatao 70 wenye asili ya mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa mpya wa Songwe wanaoishi mkoani Mwanza kwa lengo la kufahamiana na kuongeza nguvu ya pamoja, kukuza uchumi miongoni mwa wanachama, pia kusaidiana katika masuala mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka kufikia leo tarehe 30 Novemba 2019 kikundi kina jumla ya wanachama 102 walio hai. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana tangu kikundi hiki kianzishwe ni kwamba tumeweza kukusanya zaidi ya shilingi milioni 30,208,348 ikiwa ni michango iliyokusanywa kutokana na kiingilio cha wanachama na ada za kila mwezi kiasi cha shilingi 10,000, hivyo kutuwezesha kutekeleza malengo ya kikundi ambapo zaidi ya wanakikundi 9 waliweza kusaidiwa kwenye masuala mbalimbali ya kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi chetu kina mipango mingi na mikubwa yenye malengo ya kusaidia jamii yote ya Mwanza kwa ujumla kwa kuhakikisha kuwa kinasaidia kusogeza karibu huduma za kijamii. Aidha, katika uzinduzi wa leo tunatarajia kufanya harambee utakayoiongoza ambapo tuna malengo ya kukusanya fedha kiasi cha shilingi milioni 20 ambazo tunazielekeza katika ufunguzi wa chuo ambacho kitatoa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa stadi mbalimbali za maisha vijana wetu wa Mwanza waliohitimu elimu ya msingi na sekondari ili waweze kujiajiri na hatimaye kujikwamua kiuchumi na kimaisha. Katika mchakato wa kuanzisha chuo tunahitaji mkataba ambao unagharimu shilingi milioni 8,500,000, samani milioni 11, darasa la kompyuta 30, vitendea kazi vingine vinagharimu shilingi milioni 9. Hivyo vitu vikikamilika tutakuwa tayari kuanzisha chuo ili kuandaa wataalamu watakaokuja kushiriki kikamilifu kujenga uchumi wa viwanda mkoani Mwanza na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio na malengo tulionayo, kikundi kinakumbana na changamoto moja tu ambayo ni uhitaji wa pesa, yani mtaji, ili kuweza kufanikisha ndoto ya kuanzisha chuo kitakachotoa elimu ya ufundi kwa gharama nafuu kwa wanachama pamoja na wanamwanza wote kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya pili ni ukosefu wa ofisi ya kikundi na vitendea kazi kama kompyuta na printer, hivyo kutulazimu kufanyia kazi zetu katika stationery, hivyo kuongeza gharama na usumbufu kwa viongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha, tunakushukuru sana wewe na msafara wako kwa kukubali ombi letu la kuja kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kikundi chetu, na tunakutakia kila laheri katika kazi zako za ujenzi wa taifa, na tunatumaini na kuamini kuwa changamoto tulizoziwasilisha kwako katika risala hii zitapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Nasi kwa pamoja tunashukuru sana kwa kuweza kuonyesha moyo wa upendo, kujali na kuvumilia yote na kuweza kufika hapa Mwanza kwa ajili ya shughuli yetu. Isiwe kikomo chako cha kututembelea mara kwa mara, kujua maendeleo ya kikundi chetu na mapungufu yanayojitokeza katika kikundi chetu tukiwa kama wanafamilia yako. Mungu awe pamoja nawe katika kila ulipangalo na kulifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunaomba kuwasilisha maombi yetu ya kukuomba wewe binafsi uwe mlezi na mshauri wa kikundi chetu, kwani tunaamini uwezo, hekima na busara zako ni muhimu kwa mustakabali wa ustawi mzuri wa kikundi chetu.
Liwe ni la kihistoria, jambo hili lituletee mabadiliko ya maendeleo ya kila mmoja, lakini pia yatupe fursa ya kuweza kuwa pamoja. Leo tumekuwa pamoja, isiwe ndo mwanzo wala isiwe ndo mwisho. Tunaamini ratiba hizi zitakuwa zinaendelea, hata wengine watakaoona wanaoishi Arusha au Kilimanjaro au wenzetu wanaoishi kule Ruvuma, wanaoishi huko Kagera, waseme jamani, hebu tuige mfano wa ndugu zetu wana Mbeya waishio Mwanza. Wao walikuja na jambo hili zuri, na mpaka sasa tunasikia wana vitu hivyo wamevifanya, wamegawa katika kile walichokuwa nakiweka, wameenda kujenga labda darasa moja katika shule fulani pale Tukuyu, au wameenda pale Mwakaleli wamefanya jambo fulani, au wameenda pale Mbarali wamefanya hiki, au wameenda kule Kyela wamefanya vile, au wameenda Mbozi. Kwa ndugu zanguni, haya yote yanawezekanika, lakini hatuna budi kuwa pamoja, tukapanga pamoja, tukakubaliana, na mwisho wa siku tukaendelea na mafanikio haya. Mimi niseme tu ndugu zanguni, serikali inapenda kuona watu tukiwa katika vikundi mbalimbali, katika vyama mbalimbali. Cha msingi ni kuendelea kuthaminiana, kuendelea kushirikishana katika kila hatua, kwenye faida tushirikishane. Vyama vingi huwa vinakufa ni pale tu wachache sasa wanapokuwa wamevaa digrii ya 4 ya 5 kwa zidi wenzao ambao wana digrii 2. Pale ndipo panapotokea mtafaruku. Nimetumia kwa hekima hiyo, lakini nimeeleweka vizuri. Pale ndipo watu sasa wanaporudi nyuma kuona jambo hili kwa kweli sasa hebu tuache. Kwa nini fulani tu akiongea hilo hilo? Kila mmoja apate fursa ya kuweza kuchangia, na mchango wa kila mmoja uheshimiwe, kwa sababu utakuwa ni mchango wenye tija kwenye chama hiki au kikundi hiki au umoja huu, kadiri ambavyo kwenye katiba imenenwa. Baada ya maneno haya, ndugu zanguni, niseme kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawapongeza, anasema kama kutajitokeza jambo lolote basi msisite kuiona ofisi yake.
Ingia katikati, onyesha kwa ishara. Mama Mwaikuju sijamuona. Dada Tekila sijakuona. TK.
BMG, pamoja daima.